Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo tukiwa tunazungumzia maambukizi ya mfumo ama njia ya mkojo. Ndani ya studio naye afisa wa maabara David Munyoro pamoja na Fatma Mohamed ambaye ni mwanzilishi wa Wellness KE. Anatumia sana mfumo wa vyakula pamoja na viungo pamoja na mafuta ambayo yanasaidia watu katika kuhakikisha kwamba afya yao inakuwa sawa. Fatma, naja kwako sasa. Kama alivyoeleza daktari ni kwamba sukari pia ndiyo imeonekana kuwa chanzo chengine cha kusababisha maambukizi haya ambayo yanatokea katika mfumo wa mkojo. Pengine tueleze ni sukari gani, sukari hii inatoka wapi na inafikia wapi mpaka inasemekana kwamba hii sukari inaleta madhara katika mfumo wa njia ya mkojo?
Kuna jambo moja ambalo sote tunapaswa kulikumbuka ni kwamba ukila chakula cha aina yoyote lazima sukari itapanda mwilini. Yaani mara nyingi ukiambia mtu asitumie sukari anakwambia mimi nimewacha sukari, lakini mara nyingi anazungumzia kuhusu ile sukari tunayoweka kwenye chai. Lakini hapa tunazungumzia kuhusu vyakula ambavyo vikiingia ndani ya mwili wako sukari huwa inapanda. Na vyakula vyenyewe vinaweza kuwa ni vyakula vya afya kama viazi tamu, bado ni vyakula ambavyo ukila sukari bado huwa inapanda. Lakini tunataka kuelewa, ukila chakula huwa chakula kinaingia kwenye mdomo, meno anatumia kusaga na mate, kisha kinaingia kwenye tumbo. Kikifika pale, kile chakula kinapaswa kukupatia sukari ndio ili uweze kupata kuwa na nguvu. Sukari yenyewe huingia kwenye damu. Lakini mwili wako kwa miujiza ya Mungu amekuwekea pancreas ambayo kazi yake ni kukupatia insulin. Sasa ile insulin huja ndio ili irudishe ile sukari iwe kiwango cha sawa. Lakini kuna neno moja ambalo nataka tukumbuke ambalo ni glycemic index. Kila chakula kina glycemic index yake, yani ni nambari ambayo inakwambia hiki chakula kikiingia ndani ya mwili wangu sukari itapanda kwa haraka au polepole au kwa wastani. Sasa kuna aina ya vyakula ambavyo ukila huwa sukari inapanda kwa haraka. Sasa hivi vinajulikana kama high glycemic index foods. Ukienda kwenye mtandao au kwenye Google unaweza kuandika, tuseme kama chakula ni ndizi, uangalie glycemic index ya ndizi, itakupatia nambari. Nambari ambayo unataka kuchezea hapo karibu nayo ni 55 kwenda chini. Nambari ikiwa ni zaidi ya 55, hicho chakula kinapandisha sukari kwa haraka. Tuchukue mfano mzuri wa viazi tamu, sawa? Sasa ukiangalia viazi tamu, ukila viazi tamu mara nyingi huwa sukari inaongezeka. Lakini haimaanishi kwamba ni chakula ambacho utawacha kula, ni jinsi utakavyoandaa hivi viazi tamu. Ukichemsha sukari yake itakuwa sawa. Ukivikaanga uweke mafuta vina caramelize, yani sukari inaongezeka. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya baada ya kula chakula, unaweza ukatumia chai aina hii ya mdalasini, yani cinnamon. Mdalasini kazi yake ni kuwa kama insulin lakini ya kiasili, yani nature's insulin. Sasa ukiwa umekula chakula, aidha unaweza ukachukua kijiti kimoja cha mdalasini ukatia kwenye maji, ikaroweka kidogo kisha ukanywa. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba ile sukari inarudi kwa kiwango cha sawa. Sasa tukilinganisha, kwa nini wanawake wanafikia mahali ambapo sukari inakuwa imepanda sana alafu wanapatikana na haya maradhi? Ni vile daktari amesema, ni watu wengi hawajapima sukari. Wengi huenda wakapimwa ile sukari, yani blood sugar, lakini hawapimi insulin. Ile insulin ni test tofauti, na daktari labda ataelezea, ni test tofauti na ile ya kupima sukari. Kuna ile mashine unaweza kuwa nayo nyumbani, pindi unapokula ukimaliza unaweza ukapima sukari yako uone kama imepanda. Lakini ukiwa umeenda hospitali ni test nyingine ya muhimu sana kwetu wanawake na pia wanaume. Utakwenda uulizie hii test, itapima insulin yako, itakwambia je, ile insulin yako inafanya kazi sawa? Yaani pindi unapokula ile insulin ikipanda kwenye mwili inaweza kurudisha ile sukari ipate kurudi sawa. Kwa hivyo aina ya vyakula vitakavyokusaidia, mbali na viazi tamu ukiwa umevichemsha, unaweza ukala vyakula kama nduma. Nduma ni mfano mzuri wa chakula ambacho ni carbohydrate, kinakupatia nguvu, lakini hakiongezi sukari kwa haraka yani. Halafu pia unaweza ukajaribu kula vitu kama butternut, sijui jina lake kwa Kiswahili, lakini malenge.
Yenyewe inaita malenge.
Okay, sawa. Sasa malenge unaweza ukaiandaa kwa kuchemsha, lakini usitie mafuta, maana mara nyingi utapata mtu anaweka mafuta, anakaanga au anakwenda anaongeza kikombe cha sukari, aongeze nazi.
Sasa tukipika na nazi pengine, lakini tusitie sukari, tie chumvi.
Ukipika na nazi iko sawa, usiweke sukari. Unaweza ukaweka iliki, Unaweza ukaweka iliki kama unataka ile ladha ya sukari au ya utamu, au unaweza ukaweka chumvi kiasi, maana mimi napenda kutumia nazi lakini naweka chumvi, halafu pia naweka kidogo, siweki sana, ile kwa ladha tu. Halafu pia unaweza ukachemsha. Kuna wengine hawapendi sana ikiwa imechemka, lakini unaweza ukachemsha, unaweza ukaitengeneza kama supu, bado inaweza kuwa ni umekula, yani bado umekula butternut lakini imekuwa kama supu. Ni njia nyingine.
Na wengine wana grill, ni sawa kuichoma.
Pia bado ni sawa, lakini angalia kiwango cha mafuta. Na mbali na hiyo, unajua kitu chochote ambacho kina sukari kikipata moto ama heat kina caramelize, yani sukari huwa inaongezeka.
Mimi nasema kuchoma kwa makaa ama kuchoma kwa oven.
Oh, kwa makaa ni sawa. Yani ni kama kwa oven itaongezeka sukari. Itaongezeka. Hata viazi tamu ukivitia kwenye oven, sema unatengeneza chips ama potato zile fries.
Kwa hivyo ile si healthy watu wanavyokula vile.
Kwa mtu ambaye anasumbuka na shida kama hii. Kwa mwingine ambaye hana shida ya sukari kupanda sana ama insulin resistance, yuko sawa, anaweza akatumia. Lakini ndio maana anasema kuna umuhimu ukiwa umeenda hospitali uangaliwe kweli, utaweza kuangalia kiwango cha sukari kwenye damu, lakini pia ukipima insulin itakujulisha kweli ile insulin ndani ya mwili wako kama inaweza kurudisha ile sukari kwa kiwango cha sawa.
Sawa sawa. Nikiwa hapo tu naja kwako daktari. Kuna huyu anasema nina miaka 32, hajasema kama ni mwanamke ama ni mwanamume. Niko na UTI, mkojo ikija inatoka tu kama sijafika kwa choo na nimetibiwa muda mrefu bado sijapona, nitasaidika vipi?
Huyo mtu anakuwa na either urine leakage ama urine incontinence. Ule mkojo wake hawezi akaifugia vizuri venye inatakana. Hajatuambia kama ni mzee ama ni mwanamke, itusaidia sana. Sababu ingekuwa ni mzee, kuna huo mwelekeo tukiingia wa mambo na prostate. Ingaje pia akiwa mwanamke, nao pia wanaathiriwa. Kumbuka nimesema zile sehemu, hasa ukiangazia kitu kama kile kibofu cha mkojo, inapopata haya maambukizi, kuna zile muscles ambazo huwa zinafugia ile mkojo. Zikiathirika, utapata huna uwezo wa kucontrol zile muscles. Unapata ile mkojo ikija, we hauna break sababu zile sehemu zimeathirika. So unapata ile mkojo inaweza kuwa inajitoa. Anaweza kuwa pia kuna hizo infections ambazo tunazungumzia hapa. Ingawaje pia kuna shida zingine pia zinaingia pale kwenye zile sehemu. Sijui kama kuna swali lingine kabla niingie kwenye nilikuwa nataka kuelekea.
Swali lingine tu ni huu mwingine alikuwa ameandika hapa juu, anasema daktari atatusaidiaje mtu kama ana hiyo shida ya kutoweza kuzuia huo mkojo?
Okay, tutakuja kuimalizia baadaye. Kwenye ile sehemu tukianzia, nilisema kuna shida zingine pia zinaingia pale na dalili zinakuwa sawia. Kuna mambo na maambukizi ya zinaa na hizi ni STDs. So unapata ile ni maambukizi ambayo inapatikana pale kupitia kushiriki kwenye ngono isiyo salama, na maambukizi ya zinaa ziko aina mingi. Kuna zile watu wanafahamu sana. Unapata kuna ile kama kisonono inafahamika kama gonorrhea, ile inasababishwa na bakteria inayofahamika kama Neisseria gonorrhea. Unapata pia kuna kaswede. Kaswede ni syphilis, Inayo pia inasababishwa na bakteria inafahamika kama Treponema pallidum. Unapata pia kuna trichomoniasis. Sasa hiyo inasababishwa na parasite inafahamika kama Trichomonas vaginalis. Na unapata pia kuna chlamydia. Chlamydia inafahamika sana kwa sababu kwa haya yote maambukizi ya zinaa, chlamydia ndio inakuwa na kiwango cha juu zaidi. Na hiyo inaathiri haswa vijana wadogo wadogo wenye pia wako sexually active, unapata pia inawaathiri sana. Na kuna zingine pia ambazo zinasababishwa na virusi, akina hepatitis B, au unapata pia kuna herpes simplex virus, au unapata pia kuna HIV pia ni baadhi ya maambukizi ya zinaa, ingawaje si lazima uipate pia pale kwenye zile sehemu. Na shida hii maambukizi ya zinaa, ingawaje inafahamika kama maambukizi ya zinaa, si lazima uipate kupitia lile tendo. Kuna yale yanaweza toka kutoka kwa mama hadi kwa mtoto. Ukiangazia kitu kama HIV inaweza toka kwa mtoto hadi kwa mama. Unaangazia kitu kama syphilis pia, kaswede pia. Na ni vizuri pia mama akiwa mjamzito, unaenda pale kwenye hospitali, unafanyiwa zile vipimo, kwa sababu kama umeathirika ni vizuri pia yule mtoto aweze kukingwa. So kuna zile unapata si lazima muonane. Unaweza kuwa pia labda ile damu inachanganyika. Kwa wale pia wanatumia mihadarati, madawa za kulevya, yule anachukua sindano anajiduga, yule mwingine anatumia. Huyu akiwa kama alikuwa na shida kama ya syphilis tampata. Alikuwa labda alikuwa na shida kama hepatitis.
Kwa hivyo inaambukizika pia kupitia kwa damu.
So ile damu kuchanganyika, ama pia labda unawekwa damu ambayo haijakaguliwa. Ingawaje ni ngumu sana. Na ndio unaona pia ukipeana damu lazima iangaziwe vizuri. Kwa sababu uangazie kitu kama kuna shida ya hepatitis, uangalie kama kuna shida ya syphilis, kama kuna shida ya HIV, kwa sababu ile damu ikichanganyika na uwekwe itakupea ile maambukizi. So unapata wale ambao wanatumia zile madawa za kulevya wakijiduka, kama ule mtu alikuwa na shida kama hepatitis, kama alikuwa na shida kama ya syphilis, kama alikuwa na shida kama HIV, itampata. Na hizi bakteria kuna sehemu zinapenda kumiliki katika mwili wetu. So unapata zinapenda sehemu ambazo ziko na unyevunyevu na pia sehemu ziko na joto kali. So unaweza zipata kwenye mdomo, unaweza zipata kwenye sehemu za njia haja kubwa, unaweza zipata pia kwenye sehemu za siri. So zinamiliki hizo sehemu kwa sababu ziko na joto mingi na pia ziko na ule unyevunyevu.
Na zikiingia pale unaweza pata dalili zinakuwa tofauti na zinaweza ondokea kule na zikuwe ziko mbali kidogo. So unapata mtu unapopata, ikitegemea pia ni shida gani. Lakini utapata kuna zile ziko na ile discharge, kuna uchafu inatoka. Na unapata ile uchafu sasa inakuwa ni kama usaha. Si kama ile uchafu tulikuwa tunazungumzia ya yeast infection ama ya candidiasis. So utapata hii uchafu inakuwa ni kama usaha na inakuwa inachukua pia rangi tofauti. Unapokuwa na shida kama ya chlamydia, shida kama ya gonorrhea, shida kama ya trichomoniasis. So unapata ile uchafu inaweza kuwa inachukua rangi kama ya green, ichukue rangi kama yellowish hivi. So na unapata iko na harufu ambayo haipendezi.
Ukizungumza kuhusu harufu, kuna huu anasema mimi ni mjamzito na ni kama niko na yeast infection. I hate the smell of the discharge.
Huyo mostly anaweza kuwa kuna shida ya yeast infection. Nisema wale wanawake ambao ni wajawazito wanakuwa hatarini sana kwa sababu kigao iko chini. So unapata yule anaweza kuwa pia labda kuna yeast infection. Maybe anaweza kuwa anajikuna, kuna uchafu inatoka nyeupe. Uchafu nyeupe mostly inakuwa ni shida ya yeast infection. But hizi za maambukizi ya zinaa inakaa ni kama usaha. Na kuna ile pia inatoka kama maji. So inapoingia pale kwenye zile sehemu, kuna wengine pia wanakuwa wanatoa ile uchafu, kuna wale pia watakuwa wanatoa vipele kwenye sehemu zao za siri. Kuna ule pia anaweza kuwa naota vinyama. Ukiangazia kitu kama genital warts. So unapata yule mtu kuna vinyama zinaota pale kwenye zile sehemu zao za siri. Kuna zingine dalili zinaweza kuja kwa mdomo. So unapata mtu kwa hapa kwa mdomo akiathirika na kitu kama herpes simplex type 1. Ziko aina mbili. Kuna herpes simplex type 1 na kuna herpes simplex type 2. So akiwa na type 1 anachipuka hapa mdomo. So unaona mtu hapa kuna kidonda inakaa hapa kwa muda mrefu haiponi.
Yaani maambukizi yanatokea kwengine lakini dalili zinakuja kwengine.
Kwa sababu nimesema hizi bakteria zinamiliki hizo sehemu. So unazipata kwa mdomo. So kuna wale hata unaweza pata ziko kule kwa koo. So unapata kila mtu kila wakati ako na sore throat. Kumbe si sore throat ya kawaida. Hii inasababishwa na kitu kama maybe chlamydia ama gonorrhea. Na nikisema hivyo ni pia kwa sababu kuna watu wanatumia hizo njia pia kushiriki kwenye lile tendo.
We, daktari ngoja tuzungumze huyu mama ambaye ni mjamzito, maanake najua tatizo hili la UTI ama maambukizi ya sehemu ya njia ya mkojo yanaathiri sana wanawake wajawazito. Sasa kwa huyu ambaye ametuambia kwamba yeye anahisi kwamba ana yeast infection na anatoa harufu mbaya ambayo haipendezi, pengine aimudu namna gani ama matibabu yake yanastahili kuwa nini?
Atatibiwa akiwa mjamzito ni vizuri, kwa sababu asipotibiwa pia na ni mjamzito, yule mtoto anamweka hatarini. Kitu ya kwanza anaweza jifungua kabla masiku yake ifike. So ni vizuri pia atibiwe, ama pia akipata yule mtoto upate uzito wake si wa kawaida, kwa sababu ile maambukizi pia ikiingia pale kwenye ile cervix, wakati mwingine pia inafanya ile cervix inakuwa weak. So unakuwa na cervical incompetence. So unapata yule mtu anaweza jifungua kabla wakati wake ufike. Ama pia ile infection ifanye ajifungue kama mtoto hajafika wakati, ama kama ni shida ingine, kwa sababu inaweza kuwa pia ni shida ingine, sema yako na hiyo shida ingine. Kama hizi ni shida nazungumzia hapa pia, yule mtoto akizaliwa anaweza athirika kama yule mama hakutibiwa. So ni vizuri kama kwa hivyo na mjamzito kwenye anaendaga clinic waende wampime ile mkojo iangaliwe, kama ni ile uchafu kidogo ichukuliwe iangaliwe, ifanywe kitu inaitwa HVS, kale ka uchafu kapimwe pia ionekane maybe ni yeast, ama inaweza kuwa pia ni shida ingine, kwa sababu inaweza kuwa pia si yeast. Inaweza kuwa pia kuna hizi shida zingine nazungumzia za trichomoniasis ama shida zingine. So ni vizuri ule utabuzi ufanyiwe, ijulikane haswa ni shida gani, kwa sababu hapo ndio watu wanakosea kimatibabu.
Na kuna wengine pia wanapenda mtu unaona tayari yeye kwa akili yake ashasema kwamba ana yeast infection.
And UTI ama yeast infection.
Atakwenda atajinunulia dawa.
Na ndio maana basi
Madhara ya mama mjamzito kwenda kujitibu mwenyewe kabla kumwona daktari ni yapi? Alafu umesema kwamba mtoto ataathirika.
mtoto ataathirika.
Mtoto huyo yuko katika hatari ya kupata madhara gani?
Huyu mtoto haswa tukiangazia hizo mostly huwa zina affect wenye wanakuwa na maambukizi ya zinaa. Sababu ukiwa na shida kama ya chlamydia. Chlamydia nimesema baadhi ya maambukizi ya zinaa, chlamydia ndio inapata watu wengi sana. Na yule mama akipata chlamydia akiwa mjamzito, yule mtoto akizaliwa, kumbuka ile chlamydia inaweza kupea shida za sehemu za siri, inaitwa chlamydia trachomatis. Na ile pia inaweza kusababishia shida pia kwa mfumo wa kupumua. Kuna ile pneumonia ambayo inasababishwa na ile chlamydia trachomatis, na kuna yenye pia inaweza athiri macho. So yule mtoto kama alizaliwa na mama ako na ile shida na yule mama hakutibiwa, wakati yule mtoto anakuja kutoka kwenye yule mwili wake, kama yule mama alikuwa ameathirika na hakutibiwa, macho yake inaweza athirika.
Kuzaliwa.
Mfumo wa kupumua pia unaweza athirika, sababu zile bakteria pia zinaweza pata nafasi na kuingia pale kwenye yule mtoto. Na hizi shida pia kando na hizo chlamydia, kwa sababu chlamydia ndio inakuwa mingi sana, lakini unapata dalili zake na gonorrhea zinakaribiana sana, hata huwezi ukajua tofauti, sababu uchafu inatoka kama usaha, au unapata pia wale watu wakionana kimwili pia kunakuwa na shida, kunakuwa na maumivu, kwa sababu ile sehemu pia imeugua. Ile sehemu ya uzazi imeugua, wanakuwa na maumivu. Kuna wale pia wanakuwa na maumivu chini ya kitovu, mgongo inawasumbua sana. Na haya maambukizi sana sana ya zinaa ikiingia pale kwenye zile sehemu za uzazi, unapata kama ni mwanamke ako hatarini ya kufuga ile mshipa ya uzazi. Kwa madhara yake sasa. Unapata zile fallopian tubes zinaweza ziba. Kwa Sababu zile infections zikiingia pale zinamsababishia kitu inafahamika kama PID, pelvic inflammatory disease, ama michomo kwenye uzazi. Ama pia kuwe na kitu tunaita tubal blockage. So ile michomo kwenye uzazi inaweza kuja pale kwenye shingo ya kizazi, akuwe na cervicitis, ingia pale kwenye ile sehemu ya mfereji ya fallopian tube, akuwe na hali tunaita salpingitis, sababu inakuwa na inflammation. Na akiwa hivyo kushika mimba ni shida. So kuna mtu anaweza kuwa labda ametafuta mtoto kwa muda mrefu, kumbe hana habari shida yake inasababishwa na haya maambukizi ya zinaa. Sababu ile mishipa iliathirika, ikafuga, ile sehemu ikawa iko na michomo, ama pia kama alibahatika akatunga ule ujauzito, ako hatarini pia ya ile mimba kutoka kabla wakati wake. So tunapata pia mtu anakuwa na miscarriages kila wakati, anashika mimba inatoka, sababu ile cervix inakuwa iko weak.
Natoka.
So cervical incompetence inapatikana pale. Kuna wale wanaume pia zile infections zikishuka kwenye zile korodani,
Kwa hivyo kabla tuende kwa wanaume, huyu dada mjamzito ama yeyote mjamzito akianza kuhisi dalili kama zile tulizozitaja, akimbie hospitali mwanzo.
anakimbia hospitalini, asikawie, asijitibu. Unaona huyo anasema sasa mimi niko na UTI, niko na yeast, aende anunue madawa labda
Kabisa. Na akienda kwa duka la dawa, unajua ule hata mwambia nenda hospitali, atataka biashara tu.
atauziwa, atamuuzia.
Kwa hivyo muhimu, kama uko mjamzito, kitu cha kwanza umeanza kuona dalili kama hizi, tafuta ushauri wa daktari.
Wanaume nao pia wanaathirika zile STD zikiingia pale kwenye zile korodani pia. Kumbuka pale ndio zile sperm zinatengenezewa, zile mbegu za mwanaume zinatengenezewa pale kwenye zile testes. Ifike pale ingie kwenye zile sehemu, kuna shida zinaibuka pale. Kitu cha kwanza, mwanaume anakuwa na hali inafahamika kama orchitis. Sasa hiyo ni inflammation ya the scrotum. Ile sehemu inapata michomo. Na kuna wale pia ambao wanakuwa na shida tunafahamu kama epididymitis. Epididymitis ni inflammation ya kiwango iko pale kwenye zile mbegu za mwanaume inafahamika kama epididymis. Kazi yake ni kuhifadhi zile mbegu, zile sperm zikitengenezwa zinahifadhiwa pale mpaka wakati zinahitajika zitoke. Kwa hivyo ile sehemu ikiwa na inflammation ama ikiwa na michomo, anakuwa na hali inafahamika kama epididymitis. Na ile sehemu pia ikiathirika, kuna kale kamfereji ambao tunaita vas deferens, kanatoa zile mbegu, inaenda inachanganyika na ile maji inatoka pale kwenye ile tezi dume inatoka nje. Kale kamfereji kanaweza ziba. So unapata ule mwanaume pia naye azalishi, ako na mbegu yes, zinatengenezwa pale, lakini ile nafasi ya kutoka hakuna, kwa sababu zile infections zilikuja zikaziba na zikafuga ile njia. Kwa hivyo yeye mwenyewe akipimwa ile maji ya uzazi ambayo ni test huwa tunasema ni semen analysis, akifanywa ile semen analysis inapatikana ni maji peke yake, haina mbegu. Lakini ukiingia pale kwenye zile testes utapata mbegu zinatengenezwa, lakini ile nafasi ya kupita haiko.
Mbegu zipo.
So yule mtu anaweza kuwa ametafuta mtoto kwa muda mrefu, kumbe shida ilisababishwa na haya maambukizi ya zinaa.
Sawa sawa daktari. Kidogo tu maanake naarifiwa muda usiokuwa mrefu tutakwenda kupata yaliyomo. Tuje kwa Fatma. Fatma, hapa umetuletea vitu vingi tu kwenye meza na tunajua kwamba unashauri watu kupitia vyakula kuhusiana na maradhi mbalimbali.
Kweli.
Kuhusiana na hii mada ambayo tunazungumza hii leo, kuna tomato, kuna parachichi, kuna chenza, malenge tumejua kazi yake, na kuna hicho kichupa hapo kina mafuta ya nazi.
Naam. Naam. Sababu zake.
Kazi yake ni nini?
Kazi yake, okay. Tukianzia kwa vyakula kama sandara au chenza, machungwa, tomato ni vyakula ambavyo vina vitamin C ya kiwango cha juu. Sasa hii inakusaidia kwa kuwa mara nyingi maradhi kama haya yanakuja kwa ajili ya pH levels kwenye mwili wako. Yaani maradhi hupenda sana mwili wako ukiwa acidic zaidi. Sasa kuna vyakula ambavyo vikiingia ndani ya mwili wako, mwili wako unapata kuwa na acid zaidi. Sasa unapaswa kula vyakula ambavyo vikiingia kwenye mwili wako unapata kuwa more alkaline, yani ndio ili maradhi yasipate kuzidi au kuanza haswa maradhi kama haya ya infection. Sasa vyakula kama hivi vitakusaidia kwa sababu kazi yake ni kuhakikisha kwamba kunaleta balance ya ile pH level kwenye mwili wako. Mbali na hivyo, mafuta kama haya ya mafuta ya nazi haswa kazi yake ni kupaka. Mwanamke ambaye anasumbuka na ile shida ya maambukizi kama haya au hata yale maradhi kama yeast infection, kazi yake ni unaweza ukatumia haya mafuta kupaka haswa. Ni kitu ambacho tumewasaidia wanawake wengi, maana ni mafuta ya nazi lakini inajulikana kwa Kiingereza cold pressed coconut oil. Yani lazima iwe sio yale ya kupikwa haswa. Ni
Maanake ukituambia mafuta nazi, mafuta nazi yanauzwa kila mahali. Mtu atakwenda kununua mafuta nazi tu ajipake siku mbili aje aseme, lakini nilimwona mtu katika runinga ya Citizen alisema tujipake na sijapona.
kweli kweli. Kweli ni mafuta aina ya cold pressed coconut oil. Yani haya mafuta yametengenezwa kwa njia ya kwamba haujatumia moto wa aina yoyote, haujatumia any heat, unatumia baridi haswa, ndio ili upate kitu ndani ya hii coconut inajulikana kama lauric acid.
Moto.
Kazi yake ni kwamba ukipaka juu Ya pale mahali ambapo unasikia labda aidha unahisi kama kuwashwa, huwa hiyo hisia ya kuwashwa inapotea.
Sasa mfano mtu ana nazi yake anaweza kuiblend, kuikuna, akakamua, akapata, ama sivyo bado hapo.
Naam. Manake unajua watu wengi wakijaribu kutengeneza mafuta ya nazi wanagundua kwamba inachukua muda mrefu na ina kazi nyingi sana. Jambo la pili pia mafuta ya nazi huwa ukitumia moto wa aina yoyote huwa unapoteza sasa ile lauric acid ndani yake na yale manufaa yake unapoteza. Na sio wengi ambao wana mafuta ya nazi ambayo ni ya kiasili ambayo yako sawa.
Kwa hivyo muhimu kwenda kununua.
Alafu pia uhakikisha kwamba ni cold pressed coconut oil.
Cold. Kwa hivyo unasema iwapo utakuwa unahisi mwasho
Unapaka juu. Na kwa yoyote ambaye labda yuko mahali yuko karibu na maji ambayo yana chumvi au bahari, ukiingia ndani ya yale maji wewe unapata ukitoka ile hisia ya kuwashwa na yale maradhi huwa yanapotea, kwa sababu wanawake yanapotea kwa kabisa.
kwa muda ama ndio kabisa kabisa.
Lakini tuangalie kama yeye ni mtu ambaye labda lishe yake sio ya sawa, labda anakula vyakula vya sukari sana, au labda tayari kama vile daktari amesema ana ugonjwa wa sukari, unapata ni kitu ambacho kinarudi kila mwezi kila wakati. Lakini pindi anapoona kwamba imerudi, ahakikisha kwamba anatumia pia njia ya kiasili, ndio ili ule mwili wake upate kuwa na kinga bora, asiwe anapata infection kama hizo kila wakati.
Sawa sawa, kuna mbegu hapo pia nimeziona.
Naam. Hizi mbegu zina umuhimu sana haswa, maana tumezungumzia wanawake sana, lakini pia wanaume tunaweza tukazungumzia. Sasa mbegu kama hizi zinajulikana kama pumpkin seeds, yani mbegu za malenge, pumpkin. Sasa mbegu hizi uzile zikiwa mbichi, yani usipike haswa, kwa sababu yale manufaa yake ndani yake ni zinc haswa. Ni chakula ambacho kina zinc ya kiwango cha juu zaidi kuliko chakula chochote. Sasa zinc yenyewe kazi yake ni kuhakikisha kwamba ile sperm ya mwanamume inapata kuwa na nguvu na pia inapata kusurvive. Hata mwanamume ambaye labda ana shida ya kumweka mwanamke ujauzito, akitumia zinc ama akiongeza zinc kwenye mwili, unapata anapata result, yani akitumia zinc zaidi
Kwa hivyo hizo pia akiziongeza ongeza katika lishe yake, snacks zake inakuwa sawa.
kwenye chakula. Yes, kabisa inasaidia, yeah. Halafu pia mbali na hiyo, ulikuwa umetaja kuna dada mmoja ambaye ametuma message akasema kuhusu fibroids, akiuliza kama fibroids zinalingana vipi na maradhi kama haya.
Naam.
Fibroids huwa zinasababishwa na estrogen, homoni ya estrogen ikiwa imepanda sana. Sasa aina ya estrogen iliyotaja ndio hiyo estradiol, yaani ni estrogen ambayo unaipata wakati umebaleghe na pia bado unapata damu yako ya hedhi, unaweza kupata ujauzito. Sasa estrogen hii ikipanda sana, huwa kazi yake inakwenda inasababisha hivi vinyama kukua, na pia mbali na fibroids unapata maradhi kama cyst au unapata kama endometriosis na kadhalika. Sasa kwa kuwa estrogen ikipanda sana kwenye mwili kunakuwa na shida fulani, yani kama kemikali ndani ya mwili wako inachafua pia mwili, unapata unapatikana na shida kama hizi, maradhi kama haya na maambukizi kama haya zaidi kama una maradhi kama haya ya fibroids. Kwa hivyo ni muhimu sana sana ufanye hiyo test, inajulikana kama hormone panel test. Utapata kwamba ukifanya ile test, mwanamke yote ambaye ana maradhi haya nimetaja, mara nyingi unapata ile nambari ambayo inaandikwa pale kando ya lile neno la estrogen ni kama kuanzia 900 kwenda juu, na normally inapaswa kuwa around 300. Sasa unapata kama una maradhi kama haya, ukifanyiwa test kama hii, estrogen unaipata ikiwa iko juu sana sana. Sasa wanawake wengi hujaribu kujisaidia, yani kupata kupona kutokamana na maradhi kama haya, lakini hawazungumzii au hawaangazii homoni yao, na ni ile homoni ndio imesababisha zile growth zikamea kwenye kizazi.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa umetuambia kuweza kufanya hizo estrogen zibalance zifike katika kile kiwango kinachohitajika, mtu ale mabogaboga kama brokoli, kabeji na nini.
Naam. Tasaidia sana.
Mbali na hivyo pengine, maanake unajua kula vitu kama hivyo kila siku pia mtu ukaa kakinai. Watu wanapenda variety, si?
Kweli, kweli, kweli.
Kitu gani chengine mtu anaweza kukiingiza katika lishe yake?
Kitu kingine ambacho kinasaidia sana ni aina ya chai inajulikana kama green tea. Sasa hii green tea inajulikana maana wamefanya utafiti zaidi kwenye green tea wakapata ya kwamba ndio aina moja ya chai ambayo ikiingia kwenye mwili wako haswa ina EGCG, yani kazi yake ni kurudisha zile estrogen zipate kuwa kiwango cha sawa, na pia inakwenda umbali zaidi na kukusaidia kupunguza zile fibroid. Kama zilikuwa kubwa zinarudi zikawa ndogo, na kama zilikuwa ndogo zinapotea. Sasa wanawake ambao wanasumbuka na shida kama hii ya UTI, mara nyingi wanapaswa kutumia aina hii ya chai ya green tea. Kama umezoea kunywa chai ya maziwa kila asubuhi, huu ndio wakati ambao utajaribu usinywe sana chai ya maziwa asubuhi, kwa sababu maziwa ndani yake Yana growth hormone. Sasa kwa kuwa tayari una shida kama hizi za fibroid na cyst, utajaribu kuongeza chai hizi za kiasili ili ziweze kukusaidia kurudisha ile homoni ya estrogen ipate kuwa sawa.
Daktari, kuna dhana kwamba ukipatwa na tatizo la UTI, ukichukua maziwa mala, mtindi ama yogurt, ukijipaka katika ile sehemu iliyoathirika kwamba utapona, ni kweli? Umewaisikia ama
Niseme ni kama zile huwa tunasema ni zinaitwa stories za
jaba?
Za jaba.
wataalamu nao pia kule nje ni wengi. Ile yogurt iko na okay, kuna venye inaweza tumika lakini haswa si UTI. Kwa yeast infection, kwa sababu zile ile maziwa ya yogurt ikitengenezwa kuna zile bakteria nilikuwa nazungumzia hapa, probiotics ama lactobacillus. So unapoitumia ni kama una replace zile zilikuwa zimetoka, lakini si ujipake huko. Ni uitumie kukunywa zile probiotics, kwa sababu zile probiotics zinasaidia kuchukua nafasi ya zile lactobacillus nilikuwa nazungumzia, kwa sababu zinapoingia pale kwenye ule mwili wako zinazuia zile pathogenic bacteria kukuja na kuingia kwenye ile sehemu. Kwa hivyo itakusaidia, lakini si kupaka, ni ukunywe. Ile sehemu hufai kuchokora. Unajua watu nao pia usifai kuchokora huko. Unajua sasa watu nao pia wako na mambo.
Kwa hivyo kama unaitumia kwa kunywa ndio itakwenda kusaidia, lakini sio kwa kupaka.
Kama unaitumia unaikunywa, lakini si kuipaka kwenye ile sehemu.
Kwa hivyo wanaopaka wanafanya kazi bure tu.
Unafanya kazi bila, kwa sababu ile sehemu venye imeumbwa Mungu kuna venye ameisawawisha. Zile bakteria, zile lactobacillus zinafanya kazi yake. Kwa hivyo isipochokorwa inakaa sawa sawa.
Sawa sawa. Maswali ni mengi hapa, sijui kama niendelee ama upande wa pili mnasemaje? Tunakwenda kwenye mapumziko kidogo. Sawa sawa. Kuna mtu ananiambia naomba umuulize daktari, nina uvimbe katika sehemu yangu ya siri, niko na dalili kama hizo ambazo amezitaja, kujikuna na natoka upele mingi. Je, inaweza kuwa UTI na ninaweza kusaidika vipi? Utamjibu baada ya muda usiokuwa mrefu. Ombesi ameingia anasema tupate mapumziko ili tuweze kupata yaliyomo katika taarifa zetu. Tukirudi daktari, swali lako hilo. Mtazamaji, usende mbali, tunarejea muda usiokuwa mrefu.